Kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya maendeleo. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameikosoa serikali kuhusu wananchi kulipwa fidia baada ya miradi ya maendeleo kupita kwenye maeneo yao kukamilika. Zitto amesema uamuzi huo wa serikali unakiuka katiba ya nchi. Kiongozi huyo mstaafu wa ACT Wazalendo ametoa wito huo alipokuwa katika jimbo la Bukene mkoani Tabora Agasti 9 mwaka huu 2024.
Inajengwa SGR, watu wamepitiwa na mashamba yao, ardhi zao, halafu kama utalipwa fidia itakuwa kidogo sana, lakini watu hawalipwi fidia. Nimepata malalamiko mengi sana, lakini katiba ya nchi, katiba ya Tanzania hii ambayo tunasema ni mbovu, tunapambana tupate katiba mpya, hii mbovu hii, maana hata wakati mwingine saa mbovu husoma majira ya kweli, si ndio? Katiba hii mbovu inasema ni marufuku, ibara ya 24 ya katiba kifungu kidogo cha pili inasema ni marufuku mtu kunyang'anywa mali yake bila kulipwa fidia inayostahiki. Katiba inasema ni marufuku. Ni maeneo machache sana ya katiba ambayo yanatamka neno marufuku. Katiba yetu ya Tanzania ya sasa hivi sio katiba ya Warioba au katiba mpya tunayoitaka. Katiba hii tulionayo sasa inasema ni marufuku mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa sababu yoyote, ikiwemo kutaifisha, bila kulipwa fidia inayostahiki. Sio maneno yangu, maneno ya katiba. Kwa unapopitisha mradi wa reli halafu usiwalipe watu fidia kwa kisingizio cha mradi wa maendeleo, unavunja katiba. Na kuvunjwa katiba ni jambo ambalo ni uncompromising. Hatupaswi kucompromise kuvunja katiba. Hivyo hivyo kwenye mambo haya ya ardhi haya, serikali iwe makini sana, isidhani itaburuza buruza watu tu watakubali kwa sababu unapitisha mradi wa reli basi wanyonge hawa, kwa sababu unajenga shule basi wanyonge, wanachukua mashamba yao, unachukua ardhi zao, hauwalipi. Watatokea vijana hapa Gen Z hao, wataenda mahakamani, wataingia barabarani, watayapinga haya mambo ya kiuonevu. So katiba imetamka ni marufuku. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa serikali, watu ambao ardhi zao, mashamba yao yamepitiwa na mradi wowote, uwe ni SGR, uwe ni barabara, iwe ni shule, iwe ni hospitali na kadhalika, wafanyiwe tathmini inavyostahiki na walipwe fidia inayostahiki. Kwa hiyo tutaendelea kupata sauti kuhusu jambo hili, lakini itakapobidi tutahitaji kukusanya saini za watu wote ambao wamedhulumiwa, ambao wamenyang'anywa mali zao, ardhi imepita kwenye maeneo yao, hawajalipwa fidia au fidia wamelipwa kiduchu. Tutakwenda mahakamani, tutahitaji mahakama itoe tafsiri na mtalipwa. Hata kama mtakuwa mmetangulia mbele ya haki, vizazi vyenu vitalipwa. Na hiyo ndio kazi ambayo tunapaswa kuifanya kama chama cha siasa.
Zitto Kabwe yupo kwenye ziara maalum ya kuhamasisha wananchi kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kusajili wanachama milioni 10 kwa miezi 10 na kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani mwakani 2025. Kauli hii ya Zitto Kabwe inatafsiriwa kuwa ni majibu kwa serikali Alisisitiza wananchi kulipwa fidia baada ya miradi ya maendeleo iliyopita kwenye maeneo yao kukamilika. Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.